Nina kila sababu ya kumtanguliza Mungu mbele kwa kumshukuru kwa kunipa afya njema na kuniwezesha kuzungumza mambo kadhaa au machache katika muda huu wa asubuhi nikiwepo mkoani Shinyanga. Nina mambo matatu nayazungumza ambayo yatakuwa ni faida kwa wale wanaonifuatilia katika mitandao ya kijamii hususan YouTube, Facebook na mitandao mingine. Watu wengi wanalalamika TikTok, TR Msigwa huonekani. Tokea yale yaliyotukuta Tanzania yaliyotutia doa, mtandao bado haujakaa vizuri zaidi. Kwa utapokaa vizuri, lakini watu wanatumia VPN kuingia katika mitandao na mimi natumia VPN vile vile, ndio naweza kuingia katika mitandao. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo muhimu, dhamira yangu ya kutembea katika mikoa au sehemu ambazo Tanzania nzima wako watu wanatumia kile nilichokitengeneza, lakini angalau sehemu chache nibahatike kupita angalau siku mbili mbili au siku tatu. Lengo tuonane, tuulizane, tuzungumze ili tuweze kupata jawabu ya kile ambacho kinatutatiza au tuwe na swali muhimu moja, kwa nini hatujafanikiwa? Tujue kosa liko kwetu, timu ya TR Msigwa, kosa lipo kwa wenzetu, na nini tufanye baada ya kupata jawabu, nini tufanye ili tuweze kufikia kwenye lengo la kila mmoja yuko vizuri. Jana nilikutana na mama ambaye ametoka Mwanza, amekuja kunifata Shinyanga. Ananiambia, TR Msigwa, hakuna kitu kinakera kama kumeza dawa siku hadi siku. Lakini yeye kapata bahati moja, anasema ana muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10, ana mumewe na mumewe hajaonesha hata siku moja kumnyanyapaa, na anashiriki tendo la ndoa au mahusiano pasipo kutumia kinga, lakini kila mumewe anavyopima, mumewe yuko vizuri, yeye ni positive. Hilo ni swali lilikuwa linamnyima raha kiasi kwamba akaamua ni vyema alivyosikia yuko hapa na mumewe ndo alisikia mimi niko Shinyanga, akamwambia kimbia, dokta wako yupo Shinyanga, nenda akazungumze naye. Na kweli tukakutana na ninafarijika, nimemwacha akiwa vizuri zaidi, na huenda Mungu akinipa nafasi kipindi kingine tena nitaweka ratiba yangu Mwanza ili nikutane naye tena nione ameendeleaje, yuko vipi. Sasa nitajibu hili, ni swali ambayo nimependa kulijibu na nimwambia nikipata nafasi nitalijibu, kwa sababu kila ninapoamka nakutana na watu kutoka sehemu mbalimbali, maswali mbalimbali, napata fursa ya kuyajibu, kwa muda wangu unakuwa mchache sana. Kwa leo asubuhi nimepata nafasi maana naonana na watu kuanzia saa 2, nikaona hichi kipindi kabla ya saa 2 nikitumie kumjibu mama yangu huyu.